Wiki kadhaa nyuma kulikuwa na taarifa kumuhusu kijana ambaye alichoma picha ya Rais Samia na tena akakamatwa na askari na kupelekwa mahakamani. Mahakama iliamuru kijana afungwe au alipe faini shilingi milioni 5. Raia walichanga milioni 5 na kijana huyo akaachiwa, lakini mara baada ya kuachiwa, wiki haikupita kijana huyo alipotea kusikojulikana. Sasa basi, nimekutana na habari kutoka Jamii Forums ikizungumzia baba wa mtoto huyu ambaye alichana picha anaombwa fedha ili mtoto wake arudi. Katika ukurasa wa X wa Jamii Forums wameandika maneno haya, mimi nanukuu: wakati Shadrack Chaula ambaye ni msanii wa uchoraji akiwa hajulikani alipotangu Agasti 1 mwaka 2024, baba mzazi wa kijana huyo mzee Yusufu Sisala Chaula amesema amepigiwa simu kutoka kwa mtu ambaye amfahamu na kumtaka atoe tizi shilingi milioni 3 ili aweze kumpata mwanaye. Mzee Chaula anasema alinipigia jana Agasti 30 mwaka 2024 kwa namba hiyo ambayo ni ngeni kwangu. Aliipiga kujitambulisha, nikamwambia nitafanyia kazi maelekezo yake. Nimetoa taarifa kituo cha polisi Kiwila na kwa mpelelezi. Mpaka sasa Agasti 31 hatujapata mrejesho wa namba hiyo wala wapi alipo mwanangu. Jamii Forums ilipowasiliana na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SICP Benjamin Kuzaga kuhusu swala hilo, anasema bado sijapata taarifa kuhusu swala hilo, nipo kwenye mbio za mwenge, labda nikirejea nitapata taarifa. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Jamii Forums kumuhusu kijana ambaye amepotea Chaula. Ikumbukwe tu ya kwamba kijana huyu ni bado kijana mdogo kweli kweli, na baba yake ameombwa shilingi milioni 3 ili kijana wake apatikane, wamletee mpaka nyumbani kijana wake. Hivyo baba akachukua jukumu la kutoa taarifa polisi ili wahakikishe wanafanya upelelezi wao na wampate mtu ambaye alimpigia simu ili awaonyeshe mtoto yuko wapi. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.